Uvamizi wa sasa hivi sio lazima uwe ni uvamizi kama wa jana. Uvamizi wa jana ilikuwa ni kuandaa majeshi. Mnafahamu kwamba tutaenda kupigana mahala panaitwa Uhud, tutapigana Badri, majeshi yetu yako kadha. Sasa hivi silaha nyingi. Katika silaha za kiuchumi ni namna hiyo, kumwekea mtu vikwazo, mifumo ambayo ni kuhamisha pesa kwao, au wale wa kwao wanapotaka wapate pesa, ikiwa itazuiliwa kwenu, nyinyi mtashindwa kufanya transaction, miamala. Matokeo yake ni kwamba mtaumia kiuchumi. Na si tufahamu kwamba Urusi si nchi ambayo ni nyonge kijeshi. Ni nchi ambayo katika vita baridi ilikuwa ina silaha nyingine zaidi kuliko hata Marekani, lakini ilikuwa nyonge kiuchumi. Na kwa sababu nchi za kikomunisti zinawekeza sana katika jeshi, basi iliwafanya wawe na nguvu za kijeshi, lakini kiuchumi ni watu dhaifu. Wamekuwa wakipigana kuhakikisha kwamba wanapanda kiuchumi, lakini katika vita kama hivi wenzao wamekwenda kufunga moja katika njia za mapambano ya kiuchumi. Sasa uvamizi huu unaweza kutokea hata kwa Waislamu. Tizama sasa hivi kwamba Waislamu kwa asilimia kubwa, acha nchi kama kina Venezuela na Marekani na wengine ambao wana mafuta, lakini sehemu kubwa ya uzalishaji wa mafuta ghafi duniani unazalishwa na nchi za Waislamu. Vile vile gesi zinazalishwa katika nchi za Waislamu. Tizama Saudia, Qatar, Bahrain, Emirates, angalia gesi yao, angalia mafuta yao, angalia hizi nchi za Mashariki ya Kati. Lakini hawawezi kamwe kwamba watauza mafuta ila kwa kutumia pesa ya Marekani. Na haya ni makubaliano ya wakati ule wa Nixon mwaka 1972 73, kwamba rais wa Marekani Nixon alikaa na Wasaudia, wakakaa na baadhi ya nchi za Gulf, wakakubaliana kwamba mafuta yasiuzwe ila kwa dola, pesa ya Marekani. Hata Mchina leo hii akitaka kuwa anunue mafuta lazima anunue kwanza dola. Naam, ni katika watu wenye akiba kubwa ya dola duniani ni Mchina. Kwa hivyo hana budi ila anunue kwa fedha za Marekani, na kila anaponunua kwa fedha za Marekani kuna faida inarejea kwa Marekani. Na mfumo huu ndio mfumo unaotawala dunia. Saddam alipotaka kuondoa mfumo huu kwake kwamba nitanunua kwa euro, haikuwa jambo dogo. Waliona hatari ya hilo, ni hatari kuliko hiyo nyuklia waliokuwa wakimsingizia, kwa sababu wanajua kwamba akiamua yeye kununua kwa euro, kuuza kwa euro mafuta yake, kisha kesho na mwingine akaamua hivyo, kesho kutwa na mwingine, maana yake itakuwa ni silaha ovu kwao. Kwa hiyo mpaka leo hii sisi hatuna budi kwamba Tanzania inahitajia mafuta, haiwezi kukaa bila mafuta, iko wazi tu, na si kwa ajili ya magari tu, kwa ajili ya viwanda vyetu, kwa ajili ya mashine mbalimbali, sio? Na mnafahamu kwamba mafuta yakipanda bei tu, mahindi vile vile na ugali utapanda bei. Ule ugali ambao ni chakula chetu na ni ustaarabu wetu sisi, tunalima pale Singida wenyewe kwa mbegu zetu. Lakini kwa nini mafuta yakipanda bei na mahindi yanakuwa ghali, ugali pia unakuwa ghali? Ni kwa sababu ya kwamba hivi ni katika vita na uvamizi wa kimataifa huu. Je, Wamarekani ndio wanaomiliki mafuta yote duniani? Sio wao. Sasa inakuwaje? Kwa nini Msaudia asiuze kwa pesa zake, Mqatar kwa pesa zake, Mkuwaiti kwa pesa zake, na kama ni Sudani na ni Kusini vile vile kwa pesa zake? Kwa nini lazima iwe ni pesa za mtu mmoja? Sasa hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuona uvamizi wa nje kwa sura ya kisasa. Sio lazima uwe kwa majeshi ya moja kwa moja. Kuna majeshi kama haya ambayo kila siku sisi yanatuvamia. Sasa mimi na wewe tunawezaje sasa leo hii kusema hatutaki mambo ya hawa, kwa hiyo hatutaki kuishi na mabwana hawa makafiri Kunywa pombe, wazinifu, wanakula nguruwe kama tulivyozoea kusema sisi. Kwa hivyo na vitu vyao hatuvitaki. Kisha wewe leo hii unataka kwenda hija, ukifika pale kwenye shirika la ndege wanakuambia tiketi ya ndege ni dola 600. Dola 600. Na unaishi Tanzania, sio? Lakini unaambiwa dola 600. Haya, ukihitajia kwenda kwao, kitu kikubwa wanachotaka unakwenda kununua nini? Dola. Utatuambia nini sasa? Unanunua dola za Marekani, ndio unazitumia, na kila unaponunua wanapata sehemu wao, na hauna budi ununue, sio? Ndio mmoja katika wataalamu anasema kwamba pamoja na kuwa Osama bin Laden alikuwa adui mkuu wa Marekani, lakini alikuwa anahitajia dola za Marekani. Ya lazima amiliki dola, lazima anunue dola, asafiri kwa dola, anunue silaha kwa dola, sio? Sasa unapambana naye, lakini katika mapambano yako na yeye ameshakuvamia tayari kabla hujaanza vita. Yaani wewe hujaanza vita, yeye kishakuvamia. Kwa sababu huna namna ila upitie kichochoro alichokuachia.